ODM. Party leader wetu Daktari Oburu Odinga, gavana wetu mpendwa Daktari Paul Nyongesa Otuoma na viongozi wote ambao wako mahala hapa. Mimi langu ni kusema kuwa vile mmesikia wanenaji wakisema kuwa Busia County ndio namba moja kwa wanachama wa chama kubwa ya ODM. Mimi nataka kuambia kiongozi wetu party leader, tunakupa idhini, enda tafuta vyama vyovyote ambavyo utaongea navyo kwa manufaa ya chama cha ODM, lakini isiwe chama tapeli ambayo inaenda kuuza watu wetu. Tumesikia kuwa sisi hapa Busia hawa grassroots delegates ndio engine na dereva wetu ni Daktari Paul Nyongesa. Hii gari ilikuwa na dereva na akatoroka akawacha gari barabarani ikienda, karibu tukufe, lakini Paul Nyongesa Otuoma akarukia haraka na kushika usukani. Sisi hapa Busia tunasema Paul Nyongesa Otuoma tuta. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti. Walipokuwa wakizungumza, mbunge wa Butula Mheshimiwa Oyula alijiunga nasi. Tupige makofi Mheshimiwa Oyula. Sasa tuende kwa chairman kutoka Butula, Charles Ogola. Tafadhali, karibu.
ODM. ODM. Asanteni. Our party leader, viongozi wetu, Nyawang'aya, ambao ni chair wa ODM, karibu hapa Busia. Sina mingi ya kusema. Our party leader, wengine wanasema lakini hawajui mimi am very senior kwa party ya ODM. Wewe party leader, wewe ndio ulikuwa the chief advisor ya hii party kuanzia baba yako. Mimi ambayo mimi naongea Charles Ogola, naongea ile kitu najua. You are the chief advisor, na hakuna kitu inaweza kushinda wewe, our party leader, kuendesha party yetu ya ODM. Na sisi watu wa Busia, kwa maana nataka kuongea kidogo, wengi wameongea. Party ya ODM iko chini ya gavana yetu Wanyalego Paul Otuoma, hakuna mwingine. Nataka party leader ujue leo hii ni boma ya ODM Busia na iko chini ya Onyalego Paul Otuoma. Paul Otuoma ndiye ataendesha ODM Busia iendelee mbele. Thank you.
Asante sana, asante sana kwa kustick kwa time. Sasa anayetembea kwa mwendo wa aste aste akiingia ni mbunge wa Kabondo Kasipul, Daktari Eve Obara. Makofi kwake tafadhali. Haya, chairman wa Nambale Mheshimiwa Godfrey Wandera, tafadhali dakika moja. Tunaenda vizuri, sio?
ODM. ODM. Mimi ninaitwa Godfrey Wandera, mwenyekiti wa chama cha ODM Nambale Branch.
Teso Sawe. Julius.
Nimeanza kujua kumbe maadui ambao walikuwa maadui wa baba walikuwa wanadanganya kwamba wanapenda baba, na kumbe ndio wameanza kupanga kutenga chama. Na wewe kama unapenda chama na ulikuwa pamoja na baba, ukuje tufanye pamoja, ufanye pamoja na kiongozi ambaye ameteuliwa kulinda chama cha ODM Kenya mzima, Dr. Oburu Odinga. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba tuweze kupigania pamoja, tutembee pamoja, tulinde chama chetu cha ODM na tuende kuendelea kuzungumza katika mambo ya broad based government, na hiyo itatusaidia. Kwa hivyo tuweze kulinda chama na tuandikishe watu wengi mashinani ili tuweze kusimamisha chama chetu kiwe nambari moja, ili tukienda kwa meza tuwe na sauti moja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, tunaenda vizuri sana.
Sasa namkaribisha Bwana Linus Mlefu kutoka Matayos. Ni mrefu ama ni mfupi?
Mrefu. Viongozi wetu wote chini ya party leader wetu Daktari Oburu Odinga, gavana wetu wa Busia Bwana Paul Nyongesa Otuoma ambaye kwa hisani yake tuko hapa kama delegates wa Busia County. Mimi ni Linus Ouma, chairman wa Matayos constituency. Na kwa niaba ya watu wa Matayos tunasema hivi ya kwamba tuna endorse zile resolution zote za Central Committee ambazo waliafikiana kule Kilifi. Tunapeana kiongozi wetu wa chama party leader aende azungumze na vyama vingine, lakini ombi letu ni kwamba aanze na yule mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa pamoja saa hizi, si ndio? Unajua kukaa katika upinzani ni jambo gumu sana. Tumekuwa katika upinzani na kwa muda mfupi ambao hatujakuwa serikalini, lakini kwa muda mfupi ambao tumekuwa karibu na serikali, sisi kama watu wa Busia kupitia kwa gavana wetu Daktari Paul Nyongesa Otuoma, kuna matunda mengi tumeona. Na baba pia alituambia jambo akisema kwamba 2027 either ODM itaunda serikali ama itakuwa ndani ya serikali. Tusipige hesabu ya kurudi ndani katika upinzani, lazima tuwe ndani ya serikali. Kwa ufupi, wenzangu wamesema mambo mengi na ningependa kusema hivi. Busia vile wamesema ni kwamba katika uandikishaji wa membership tuko juu, na kwa hilo tungependa tupewe heshima yetu. Mnapofanya negotiations pia ningefanya bwana party leader kukuomba kwamba tukifanya zoning Busia iwe ni ODM zone. Tafadhali Busia ibaki ni ODM zone. Hatutaki tena kusubject viongozi wetu kwa nomination na nini. Mnaona vile governor amebeba chama, anastahili pia ruzuku, anastahili pia kupewa mkono wa shukurani. Sasa sawa, hilo ni ombi letu kama watu wa Busia, si ndio? Sina mengi, asante sana.
Asante sana mwenyekiti. Thank you very much Bwana Linus Mlefu. Sasa tuende pale Teso South ambayo ni majirani wetu. Tunaye Mheshimiwa Julius Otakwenyi. Karibu, asante.
Wajumbe wa Busia County, mnafurahi kuona party leader? Mnafurahi? Hebu nione kwa makofia. Hebu nione mupeperuse. Party leader pia amepeperusha. Asanteni sana wajumbe, asanteni sana. Basi mimi vile mmesikia mkiambiwa kwamba ni chairman wa Teso South, naitwa Julius Otakwenyi. Nachukua hii nafasi kukaribisha na kufurahia party leader wetu Daktari Oburu Odinga. Daktari, sisi kama Busia, hata wewe umetaja kwamba Busia ndio ng'ombe yako ya maziwa, ndio ng'ombe ya maziwa Busia, kuanzia kwa baba, kila kitu ilifanyika Busia. Tukienda registration sisi namba moja, tukienda kutii chama Busia namba moja, tukienda kufanya nini Busia namba moja. Lakini party leader, mimi nataka kuomba tu wewe jambo moja, kwamba mtu ambaye anachunga ng'ombe yako ya maziwa inatakana mtu ambaye anakuwa mwaminifu, sio mtu mwenye utaenda kuchunga ng'ombe na kukamua kwa msituni, ng'ombe ikirudi nyumbani inarudi bila maziwa. Kwa hivyo party leader, hapa Busia, Daktari Nyongesa Otuoma hata kulindia chama katika Busia hapa. Kuna msichana baberu, msichana mrembo ambaye anaitwa Catherine Omanyo. Hawa watu wawili, party leader, watakulindia chama Busia. Wako na nguvu, wako na uzoefu na wako na kila jambo yote ya kuweza kulindia. Watu wengine wasikuje kudanganya wewe ati sijui huko Busia huko sijui watu wengine pia hakuna. Watu wengine walikuwa wanasikilia hii chama karibu chama ianguke wakati waliona baba ametoka.
Asante. Haya.
Kama sio Paul Nyongesa Otuoma na huyu msichana ambaye anaitwa Catherine Omanyo kusimama imara. Hata mimi najua gavana wetu ameingia hata kutumia mfuko yake kuweza kufanya nini?
Asante.
Kusimamisha hii chama Busia. So kwa upande ya kusimamisha ajenda ya Mombasa, sisi tunakubalia wewe. Enda simamisha ajenda hiyo, enda zungumza na watu. Lakini party leader ukizungumza, jua kwamba wewe kikapu yako imejaa. Zungumza kwa maringo. Kama wanacheza, wewe mwenyewe unaingia kwa majoki. Lakini kama ni watu ambayo watasikia maneno yako, wewe fanya nini?
Asante.
Uelewana na hao. Hapana bembeleza mtu hata kidogo. Ya mwisho, party leader, anza kuongea na yule mtu ambayo baba aliwachia sisi. Sisi baba alituachia kwa broad base. Na tunajua kwamba kuna chama ambayo baba alikuwa anaongea naye, na anzia hapo wakiendelea kwa zingine. Kwa hivyo ni party ambayo inaitwa UDA. Ongea nayo wakielekea pale. Asante sana baba. Ukifika huko salamia watu wa Kenya mzima.
Asante ndugu Julius, tumpige makofi. Amezungumza mambo mengi na